Juzi tumesikia betri imepanda kutoka kwa shilingi 215 mpaka shilingi 300. So ukipiga hiyo mahesabu na hali vile iko sahihi, vile mnajua hali iko sahihi, vijana wanaona kwamba wamedhulumika. Nimepanda bila hawajaarifiwa, hawajaambiwa chochote, wamestuka tu imepanda. Kwa hivyo leo tumekongamana mahali hapa katika ofisi zetu ili tuzungumze na hawa washikadau wakuu.
Ukweli mwezi mmoja hujaenda, tumekuwa tu ni pita pata shuka za hawa watu, kiasi ya kwamba wanakutengezea na pesa unalipa, na wao lazima ni wao tu wanaweza tengeza hizi pikipiki. Cha ukweli na spare parts ziko juu. Sasa tukilinganisha na zile zetu za mafuta zenye tulikuwa tutumia awali, unapata kwamba afadhali kule.
Tumekuja kwa maandamano kwa sababu tumedanganywa. Mrudi nyumbani mtapata bei imeshuka. Bei tumekuja bado bei iko pale pale.
Wakati tulisaini mkataba, tulisaini tukaandika kitu ambayo tumesoma vizuri, na waliotupatia pia walijua tumesaini nini. Leo hii mkataba wote chini ya miaka 3 chini ya sheria, ni lazima watuite tukae chini tuelewane na tuambie kwamba kwa nini hii pesa imepanda na betri bado iko pale pale. Isitoshe wametulimitia time vile wao wanafutaka. Speed wametuwekea chini ya 65, betri wanafunga saa 4. Kuna watu wanatakana tuwahudumie saa 5, saa 6, hatuwezi fanya kazi. Tunafanya kazi masaa yao, sio masaa yetu. Sasa mimi ningeliomba kwamba leo tumekuja kwa mambo mawili, ambapo ya kwamba ni bei rudi 215, na kama sio hivyo pikipiki zetu kama zilisagwa ama kokote zilioko tutaregeshewa leo, tuende na pikipiki zetu, maana maisha tulianza bila hata wao. Boda boda power! Boda boda power!